Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: As-siyam wal Qur'an yushaffi'ani lil 'abd. Yaqulu as-siyam rabbi inni mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba bin-nahar fashaffi'ni fihi. Wa yaqulu al-Qur'an rabbi mana'tuhu an-nawma bil-layli fashaffi'ni fihi fayushaffi'ani. Alhamdulillah, katika hadithi ya leo ni kwamba tuzungumzia kuhusu ubora wa Qur'ani na ubora wa funga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi yake hii, saumu na Qur'ani ni zenye kuja kumshufaia mja siku ya Kiyama. Yani Qur'ani, saumu itamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilimkataza yeye chakula na kinywaji katika mchana. Na Qur'ani pia nayo itakuja kumshufaia, itamwambia ya Rabbi, mimi huyu nimemkosesha mimi usingizi katika wakati wa usiku, basi mpatie shifaa kwa ajili yangu mimi. Ikiwa hizi vitu viwili ni vitu ambavyo kwamba vinavyopeana shafaa kwa mja, shufaa kwa mja, siku ambayo kwamba kila mtu yatamani wa kumshufaia, basi atakana vitu kama hivi viwili tulazimiane nazo sana, na tukizifanya tuzifunge kwa kisawasawa, tukitarajia kuna khairi ambayo kwamba tutakayopata hapa duniani tulipoambiwa ni junna, ina maana ni kingo kwetu sisi kwa madhambi, na kesho akhira basi tutapata shufaa ya saumu hizi ambazo kwamba tulizozifunga zilizotakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na Qur'ani ambayo kwamba tutakayosoma katika mwezi huu mtukufu na miezi mingine inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa afa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.